Naitwa Claudius Togocho Matiti, diwani mstaafu wa kata ya Kurasini. Kikubwa nimerudi kwa nguvu moja. Kitu kikubwa ni kwamba ndio maana nimesema kwenye kikao hichi na wanasoko kwamba tuwe wakali kwanza sisi. Mimi mwenyewe mwekezaji lazima niwe mkali, kwa sababu tumejua mara ya kwanza tulikosea wapi, lakini sasa tunakwenda wapi. Kwa hiyo nimewaambia wakafanye studying zao wanazojua katika masoko mbalimbali. Siku ya Jumamosi tutapokutana, kikubwa kwamba wakina mama, vijana na wazee. Wazee kwenye masoko ni nguzo muhimu sana. Unajua kwenye masoko mengi wazee ni ndio chachu, ndio wanaoshikia soko. Na maana nimewaambia hapa kwamba ninapoleta hiyo mitaji, sisi wenyewe kwa wenyewe tuwe wakali kulindana, ili tusiwauze wananchi hawa. Umeona kabisa wamesema ni bora mwekezaji uliliona kwamba mtu waliligeuza ili soko kuwa genge. Mtu anatoka magengeni anakuja sokoni anakuta ni bora aende gengeni. Sasa hicho ina maana sisi wenyewe tulindane, sisi wenyewe tuambiane kwamba unapomwambia mtu kibaba cha nyanya kiwe kweli kibaba cha nyanya. Unapomwambia mtu kibaba cha kitunguu kweli kiwe kibaba cha kitunguu. Na maana nimewapa fursa ya kwenda kwenye masoko mbalimbali, kwenda Mbagala pale mwisho, jinsi ya upangaji na jinsi gani sasa tutakapokuja Jumamosi tujue tunakwendaje. Na nimewapa fursa, nitakaowaona kweli wana uhitaji wa kufanya biashara ndio nitakaowapa mitaji ya biashara. Na ndio maana mwenyekiti kanisaidia na wenyewe wamesema. Kwa hiyo mimi najua kabisa sasa soko la Majengo litakuwa moto katika halmashauri ya manispaa ya Kigamboni. Lakini niwapongeze waandishi wa habari toka mwanzo wakati soko linaanza, ilivyotokea tokea sitofahamu, mlisimama imara, mliongea ukweli, na mpaka leo bwana mwandishi umerudi tena. Umeona wiki iliyopita umeongea na mwenyekiti, umeongea na meneja, na kikao umekiona kimekuwa kizuri, kikao safi, tumekubaliana, tumeambiana tena turudi saa 10 siku ya Jumamosi. Lakini wiki inayofuata kwenye tarehe 20 na ngapi siku ya Jumamosi ndio mimi kama mimi nimesema kwamba soko letu tuzinduliwe. Inshallah pale Mwenyezi Mungu atakapojalia. Haya tutakaoongea Jumamosi tukikubaliana, basi Jumamosi inayokuja hiyo ndio soko tunalizindua. Asante sana.